Serikali imeanza uchunguzi maalum wa kubaini mapungufu mbalimbali katika viwanja vyote vya ndege nchini ili kubaini changamoto hizo na kuweza kuzifanyia kazi, ikiwemo mapungufu ya kimfumo, utendaji na upungufu wa miundombinu ili kuweza kuboresha sehemu husika, lengo ikiwa ni kurahisisha uingiaji na utokaji wa wageni ikiwemo watalii wanaokuja nchini kwa shughuli za utalii ambao huingizia nchi kiasi kikubwa cha fedha sambamba na kudhibiti uhalifu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamadi Masauni, wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, ambapo kamati hiyo ilitembelea na kukagua mifumo ya uhamiaji mtandao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, ujenzi wa chuo cha uhamiaji Kitogani na ujenzi wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mjini Magharibi Mazizini.
Bali ya kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini kuna maeneo tunataka tupeleke nguvu zaidi, hasa maeneo ambayo kwanza ni sura ya nchi, malango makuu ya kuingilia, hususan viwanja vya ndege kama hapa tulipo. Mtu anapotoka alipotoka akija Tanzania, sura ya nchi inamuonesha akiwepo pale, anashuka kwenye ndege, anapokelewaje? Kwa anatakiwa apokelewe vizuri, tuwe na customer care nzuri askari wetu waliopo katika viwanja hivi, tuwe na mazingira mazuri, kiwanja cha ndege vizuri, sio anakuja mtu ana sweat, hatuna hata AC, au anapanga foleni toka hapa mpaka kule, au anakuja pale ambapo mfumo haifanyi kazi, mambo yanakwenda ovyo ovyo, na hiyo mifumo haifanyi kazi yenyewe inasababisha upotevu wa fedha za umma. Kwa hiyo tunataka tupeleke nguvu katika maeneo haya, na ndio maana tumekamilisha au tunaendelea, ni mtaratibu endelevu, na hata sasa hivi kuna kazi ambayo serikali inafanya ya kufanya audit kwa eneo na shughuli zinazofanyika katika viwanja vyetu vya ndege ili kubaini mapungufu hayo, kama mapungufu ya kimfumo, kama mapungufu ya kiutendaji, kama mapungufu ya kimiundombinu, na tuweze kuboresha hatua kwa hatua. Hilo moja. Lakini hili linakwenda sambamba na hoja yako ya pili la namna ya udhibiti wa uingiaji wa watu na kutoka, iwe wahamiaji haramu, iwe wakimbizi. Nadhani ulikuwa unachanganya na ziara yangu ya jana ambayo nilifanya Kigoma. Ni kweli nilikwenda Kigoma kutembelea kule kwenye mpaka kati ya Burundi na Zambia, ambao na wenyewe vile vile ni eneo ambalo watu wanaingia kama ambavyo wanaingia hapa. Kule wanaingia kwa mpakani, hapo wanaingia kupitia kwa utaratibu wa kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha tunaimarisha mifumo. Mifumo si katika viwanja vya ndege, hata katika mipaka. Mfumo wetu wa uhamiaji mtandao huu unafanya kazi ili tubaini watu ambao wanaingia nchini na kuweza kujua nani ameingia, ametoka wapi, je, ameingia na amekuja kwa kibali kipi, na ametimiza masharti ya kibali chake au bado amezamia, na huko alikozamia anafanya nini, tukimtaka tumpate, ili kuimarisha usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo nakwenda sambamba na yale ambayo niliyazungumza kwamba katika bajeti tunatenga fedha kwa ajili ya kuimarisha vitendea kazi vingine. Nimezungumza juzi kwa mara ya kwanza tumetrain sasa kituo cha marine cha uhamiaji ambacho kikuwepo, tumeanzisha na kinakwenda kuboreshwa. Kuna vijana wamekwenda kwa train vizuri sasa hivi, kuna mpaka kina mama we, kuna mpaka madereva wa boti kina mama mahodari kabisa, wazamiaji wazuri. Tunaanza katika bajeti hii kwa hatua kwa hatua kununulia boti na tutaendelea kuongeza kadri inakwenda mbele. Na si uhamiaji peke yake tu, hata zimamoto tuna maboti zaidi ya 23 yanakuja. Polisi tumenunua boti zaidi ya 10. Kwa tunaamini kwamba tukivipa uwezo wa vyombo vyetu kuweza kushughulika na uhalifu unaotokea katika bahari, tutaweza kuzuia vitu vingi, uhamiaji haramu, madawa ya kulevya na uhalifu mwingine wa aina mbalimbali.